Mtazamaji wa Wajina TV, kama unavyoona, jina langu naitwa Wajina, napatikana hivyo Instagram, YouTube mpaka Play Store. Asante mtu wangu wa nguvu ambaye unatusupport kwa kudownload na kusubscribe YouTube channel yetu. Event kubwa sana inatokea leo kutoka kwa muimbaji mashuhuri kabisa wa gospel. Nazungumzia gospel singer anayefahamika kwa jina la John Chambala, na leo ni wedding day. Toka kipindi cha nyuma umekuwa ukiona matukio mfululizo yakifuatana, mfano wa lile la uchumba, tangazo la ndoa na mengine kadhalika, lakini leo sasa jipu linatumbuka. Unajua ni saa ngapi? Endelea kukaa na mimi, naitwa Wajina na hii hapa ni Wajina TV Online Together. Tusikize maneno mawili matatu bana bosi, habari yako?
I say cha kwanza namshukuru Mungu, alafu neno moja tu kwa mtazamaji wa Wajina TV ya kwamba ni siku ambayo ni special ambayo imeandaliwa, lakini pia siku ya leo itakuwa ni ya furaha maishani mwangu.
Of course, mbali na gospel ambazo unaimba, tumekuona umekuwa actress hasa katika filamu ya Tetemeko. Yes, tunakuchukulia kama icon fulani hivi, lakini watu hawakuamini kama tendo hili linaweza likafanyika. Ilikukuta akili gani mpaka ukafikiria kufanya kitu kama hiki?
Of course tu kwamba niseme ni neema ya Mungu, kwa sababu vijana wengi wanapitia changamoto nyingi na kusahau kwamba Mungu yupo. Kwa mimi imani niliyokuwa nayo tu ni moja kwamba Mungu yupo na Mungu ndo amefanikisha hili jambo.
Yeah, kudamsh inategemea suti yako umeitoa wapi? Maana always tumeona kuwa unavaa nguo kutoka Uganda, Kenya. Leo imetoka wapi? Pamba kali kabisa.
Of course ni suti ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa muda mrefu, nimewekea oda kutoka Dubai. Kwa hiyo imepanda ndege suni, ilifika juzi ndo nikaipokea kwenda kujipima ikanikubali vizuri.
Asante sana. Best man. Mambo vipi?
Tunashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, neno gani ambalo unaweza kuzungumza mahususi hasa katika siku ya hapa ndoa ya rafiki yako?
Kwa kubwa sana ni kumshukuru Mungu kwa sababu amemfikisha rafiki yangu katika siku nzuri kama hii ya leo. Kwa hiyo alivyotuona namna tunavyoishi katika ndoa mimi na mke wangu, akaona ni vema hawa wawe mabesti wangu.
Okay, so amefuata experience pia.
Exactly.
Yeah, thank you. Tukutakie ndoa njema na maisha mema huko utakakokuwa ukiendelea. Una neno gani la mwisho ambalo utakuwa umesahau?
I say niseme tu kwamba nawapenda.
Yes.
Neno moja tu konki, nawapenda.
Okay. Mtaalamu wa picha anaitwa Gray, yuko nyuma ya kamera anahakikisha event hii inakuwa poa. Lakini pia nimpige picha ambaye amekuwa suggested hapa katika hiyo hapa wedding kubwa kabisa,
Wale wanasemaga maneno maneno hayatimii, tuambie bwana, wanajisikiaje sasa hivi?
I hope wanajisikia vizuri.
wedding ya mwimba kwaya maarufu kabisa maarufu kama John Chambala, lakini pia msanii wa maigizo.
Kwa ufupi, kwa nje tutaona wanajisikia vizuri, lakini kwa ndani hatutojua mawazo yao ni vipi.
Itakuwa vizuri sana. Pia tunakaribisha katika kanisa la Assemblies of God ambako wedding inakwenda kufanyika.
Lakini kwa ufupi tunamshukuru Mungu, japo nyuso zao watatuonyesha wanafurahi.
Ni kanisani kwetu ambako tunamwabudu sisi tunaoamini kupitia Mungu wa kweli.
Kama mioyoni mwao patakuwa kuna question mark kwamba kwa nini, lakini sisi tunawaombea tu na
Kwa kweli, kwa ufupi namshukuru Mungu kwa sababu amenionekania.
Okay.
Mambo mengi yamepitika, lakini siku ya leo ni muhimu sana.
tunamshukuru.
Yaani kwa ufupi namshukuru Mungu, pia namshukuru mume wangu mtarajiwa kwa sababu ndiye kafanya siku hii kufika.
Okay. Kutoka Dubai, suti ya bwana harusi. Shera ya bibi harusi wapi?
Oh, sherehe ya bibi harusi namshukuru Mungu. Ni jana tu nilikuwa nimeioda kutoka China, lakini namshukuru Mungu imefika Dar es Salaam kufikia jana ikawa ni imefika hapa Kasulu.
Pendeza ndani ya ledi kweli kweli. Jamani, tuwashangilie maharusi wetu hawa.
MC wangu.
Na kupata jina pamoja.
Asante studio shika. Asante basi, naomba wageni waalikwa wote tukamate kinywaji. Naomba tukamate kinywaji na baada ya hapo wote tusimame. Naomba wote tusimame. Watakaoanza kupita kwa maharusi wetu ni wazazi. Taanza mtapita, baada ya hapo ni wageni waalikwa, lakini niombe wazazi wa bibi harusi mtatu.